السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا والشكر له شكرا، والصلاة والسلام على من طاب في الناس ذكرا، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وكل من يتلو لله ذكرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود، إلى آخر الآية. أيها المسلمون الأطايب، إن العهد كان مسؤولا. Tuna ahadi ya juma la leo kuzungumzia alaka, fungamano au mapenzi au udugu uliokuwako baina ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib na al-khulafa ambao kwamba kanu qablahu Sayyiduna Abu Bakar wa Sayyiduna Umar wa Sayyiduna Uthman. Wiki iliyopita tulizungumzia sahabatu Rasulillah na namna Qur'ani ambayo ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala usiokuwa na shaka ilivyotuonyesha uzito wa masahaba ni kiasi gani, ukubwa wa masahaba ni kilo ngapi, ili tuwatambue masahaba na ili tuweze kuiona kazi nzuri na message nzuri ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoituma leo. Kama imenisaidia mimi wa mbali, haitowasaidia wale waliokuwa na Mtume saa zote, fi lailihim wa naharihim wa fi halihim wa tirhalihim, wako na Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe hawatokuwa na nur, iwe hawatopata hidaya, iwe hawatoongoka. Bila shaka wao ndio wa kwanza walioipata nuru, wao ndio wa kwanza walioongoka, wao ndio wa kwanza walioipokea haki na kuitangaza mpaka ikafika kwetu. Wenye hikma wapiga mfano wasema taa kula ukiwa karibu nayo wapata mwangaza mwingi, na kula ukiwa mbali nayo basi mwangaza uzidi kupungua. Hili halitaki ushahidi kwamba dalili yake ni nini, ndiyo waqia, ndivyo ilivyo. Yoyote aliyokuwa karibu na taa mwangaza wake kwa sababu ya taa ni mwingi, lakini kula ukisongea, kula ukiwa mbali, basi mwangaza huwa ni mchache mpaka utafika mahala ile taa kule yawaka, lakini wewe hupati mwangaza bisababil bu'd, kwa sababu ya umbali. Ikiwa hivi ndiyo hivi na hali ndiyo hii, hebu tuisikilize Qur'ani katika miongoni mwa majina au sifa ambazo Mola amempa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Mtume alikuwa ni sirajan, ni taa, lakini sio siraji ile. Kuna sirajan wahaja katika Qur'ani, lakini mtume alikuwa ni sirajan munira, ni taa yenye kutoa mwangaza. Mwangaza huu masahaba waliupata kwa ukamilifu. Mwangaza huu masahaba walistafidi nao sana kuliko wengine baada yao, na kama tulivyoashiria, Mtume alikuwa ni siraja muniran, masahaba alikuwa na mtume, mwangaza aliupata kwa ukamilifu kabisa, taa ya waka na wao wako karibu na ile taa, wakaweza kuupata mwangaza wa taa kama ile ambayo ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tayib, tukubali moja kwa moja kwamba masahaba si maasumin. Tukubali moja kwa moja kwamba masahaba ni binadamu, wana bashariyat, lakini ni viumbe ambao kwa chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mema yao ni mengi sana kuliko mingine, pengine mingine mpaka utafute. Twajua taban masahaba kulitokea aliyotokea fima bainahum, baina yao, lakini usahaba ulikuwako na nguvu ya imani ilikuwako. Kwa hiyo mema yao yalikuwa ni mengi sana sana sana, mengine labda mpaka uanze kutafuta tena, kinyume cha sisi ambao mabaya yetu ni mengi sana sana sana, mazuri labda mpaka mtu aanze kazi ya kutafuta mazuri yako. Hawa ndio sahaba tu Rasulillah bisifatin amma, kwa sifa ya kuenea. Lakini leo tunataka tuwazungumzie masahaba watatu ambao ndio walioshika uongozi baada wafati Rasulillah: Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Sayyiduna Uthman ibn Affan, kisha khalifa wanne akawa ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Kadhia hizi twazizungumza na kada an yakuna wajib, ya kurubia kwamba kuzungumzwa yenye wajib kwa sababu ya mawimbi ya fitna ambayo twaishi nayo, mawimbi ya fitna ambayo labda hakuna nyumba leo iliyosalimika na mawimbi hayo, hakuna mtaa ambao umesalimika na matatizo hayo, matatizo ya kutukanwa masahaba, bali kufika daraja ya kukufurishwa hasa sahaba tu Rasulillah. Tena sio kutukanwa sahaba kama tulivyoishiria, kutukanwa kibaru sahabati Rasulillah, wale wakubwa katika sahabati Rasulillah. Sayyiduna Abu Bakar hakuna mfano wake katika masahaba, Sayyiduna Umar ndio anaofuatia katika daraja, Sayyiduna Uthman ndio anaofuatia hawa katika daraja. Sasa hawa wakishambuliwa, hawa wakitukanwa, hawa wakikashifiwa, nani alobakia? Mmoja katika ulama katika kitabu chake Jawharatu Tauhid atuambia, wasahabuhu khairul quruni fastami' fatabi'i fatabi'un liman tabi' wa khairuhum man wuliya al-khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa yalihim qaumun kiramun barara iddatuhum sittun tamamul ashara فأهل بدر العظيم الشأن العظيم الشان فأهل أحد بيعة الرضوان والسابقون فضلهم نصا عرف هذا وفي تعيينهم قد اختلف. Maneno haya yatuonyesha sahaba na maratib. Masahaba hawako daraja moja. Ikiwa Mola aliwachagua mitume ndiyo bora ya viumbe kuliko masahaba na kuliko wengine wote, bali mitume ni bora kuliko malaika pia. Ndio akida tunayosomeshwa, mitume ni bora kuliko malaika. Mitume hawa na ubora wao, lakini hawako sawa sawa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mola atuonyesha kwamba mitume hawako daraja moja. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd wa atayna Dauda zabura. Ikiwa mitume hawako daraja moja, masahaba hawawezi kuwa daraja moja. Ndio Mola alipowataja Mayahudi ahlul kitabi ndani ya Qur'ani katika surat Al Imran akatwambia laisu sawaa, hawako sawa sawa. Ni jumla iangalie sana hii, laisu sawaa, hawako sawa sawa kwenye mazuri, wametofautiana Na kwenye mabaya pia wametofautiana. Kwa hiyo sahabatu Rasulillah laisu sawaa, hawako sawasawa, wamepitana kidaraja. Usahaba ni kivuli ambacho kimewafunika wote, lakini baada ya kivuli hiki matendo waliokuwa wakiyatenda yametofautiana. Kwa hiyo masahaba hawako daraja moja. Wasahabuhu khairul quruni fastami', bora ya karne ni karne ya masahaba. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watu bora ni watu waliokuwa katika karne yangu. Mtume asema ni kina nani waliokuwa katika karne ya Mtume kama si masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Haya yote ni kuzungumzia masahaba na fadhila zao, lakini twataka kuzungumza na dakika mara nyingi hazitutoshi. Je, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yeye na hawa waliomtangulia walioshika khilafa kabla yake, kulikuwa na chuki? Kulikuwa na bughdha baina yake na hawa? Wakati hawa ndio kibaru sahaba. Na masahaba Mola ametuambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Wewe dini na jumla hii, ruhama ni wenye kusikitikiana, bainahum, baina yao. Tena hawa ni kibar tunaozungumzia, na sifa ya Mola ni hii, ruhamau bainahum, wao kwa wao husikitikiana, wao hawa hurahamu wale na hawa hurahamu wale. Bashariyati ziko, lakini rehma ilikuwa ni sifa kubwa aliyokuwa nayo fima bainahum, wao kwa wao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Mola alimkirimu kwa alomkirimu, alimkirimu kuwa ni ibnu ammi Rasulillah, ni karamu ya Mola alipata sana Ali bin Abi Talib, lakini abnau umumatihi ni wengi. Abdullah bin Abbas pia ni ibnu ammihi, huyo alikuwa ni ibnu ammi Rasulillah, na abnau amami Rasulillah ni wengi. Some tarikh. Abu Lahab ni ami yake Mtume, alikuwa na vijana Abu Lahab. Hamza ni ami yake Mtume, Al-Abbas ni ami yake Mtume. Wasome wale vijana wa Abu Talib ambao walikuwa ni 12, ambao vijana wao tukimtoa Abdullah watakuwa ni abnau amami Rasulillah, lakini pia laisu sawa, hawakuwa sawa sawa. Sayyidina Ali akapata manzila kwa Mtume ambayo wengine na ni vijana wa maami za Mtume hawakupata manzila kama ile. Sayyidina Ali alibahatika kuwa mwenye kumlea ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Ali akabahatika kuozeshwa ni Mtume As-Sayyida Fatima az-Zahra. Sayyidina Ali akabahatika na mambo mengi. Hadhihi umuru la nastankiruha, ni mambo tarikhi haikanushi mambo haya. Ni taji ambalo Mola alimpa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, lakini huyu aliovishwa mataji haya yeye alikuwa akiwatambua wale. Asije mwingine leo akaanza, mmeona Sayyidina Ali alikuwa na kadhaa na kadhaa. Ndiyo alikuwa hivyo, lakini huyo Sayyidina Ali mwenyewe aliwadharau wale. Swali litakuja hapo tu. Yeye mwenyewe kama wewe umejua alikuwa na daraja tukufu nyingi, yeye alikuwa akijua zaidi kuliko wewe. Wewe umefahamu alikuwa na kadhaa. La utiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Katika vita vya Khaybar Mtume alisema kesho, la utiyanna ar-rayata ghadan, kesho nitaitoa bendera kumpa mtu yuhibbu Allah wa rasulahu, ampenda Mungu na mtume, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, na Mungu na mtume wampenda. Kesho ilipofika masahaba kila mmoja atamani, yatamanna an yu'taha, atamani bendera ile apewe yeye. Wamekaa kwa mtume, wengine huyu ni wanazito namna hii. Mara asikika mtume, aina Ali, Ali yuko wapi? Ali yuko wapi? Jamaa ambaye bihi ramad ya Rasulullah, macho kidogo ana tatizo, mgonjwa wa macho. Mtume asema ituni bihi, mleteni hivyo hivyo. Sayyidina Ali akaletwa, mtume akatufia katika macho yake, akampa bendera ile, yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu.
Hii ni manzila kama wewe umefahamu, Sayyidina Ali alifahamu mbele kuliko wewe. Mtume alimwambia Sayyidina Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe kwangu mimi ni kama Haruna kwa Musa. Haya maneno aliambia Sayyidina Ali, alielewa zaidi kuliko wewe. Katika Ghadir Khum, Mtume katika toka Hijjatul Wadaa akafika mahala paitwa Ghadir Khum, akamsimamisha msafara ule, akamuinua Sayyidina Ali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuinua Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akatangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyatangaza baada ya kusimamisha ule msafara na kumuinua Sayyidina Ali bin Abi Talib, akataja aliyotaja katika fadhaili zake. Sayyidina Ali alielewa zaidi yale kuliko wewe na mimi. Kwa hiyo Sayyidina Ali ana manzila ambayo Abu Bakar alikuwa akiitambua, ana manzila ambayo Umar alikuwa akiitambua, ana manzila ambayo Uthman alikuwa akiitambua. Na yeye sasa Mungu alimpa akili na busara ya kuwatambua wale tena vizuri kabisa. Kadhia zilizoko ambazo tunasikia mara nyingi, na hili wimbi ambalo kwamba limeingia kwa nguvu na limesababishwa ni vitu viwili. Hizo nguvu ni vitu viwili vimesababisha. Kwanza, watu wana njaa. Thanian, wao wana pesa. Watu wana njaa na wao wana pesa, tena haya na imani hakuna, nati zote zimelegea. Kwa hiyo ukinyoshewa mkono tu, mwanao tutamsomesha huyu mpaka university, tutakufanyia hili mpaka kadhaa, wewe utaona hakuna kama wao, hakuna wenye ubinadamu kama wao, hakuna wenye kutambua utu kama wao. Kumbe anaokwenda kusomeshwa ni hayo. Kesho atakuja kumtukana Abu Bakar, atakuja kumtukana Umar, atakuja kumtukana Uthman, na utakuja kusikia hawa ni madhalim. Dhulma yao nini? Walimdhuluma Ali, kwa sababu Ali alikuwa ndio khalifa baada Rasulillahi kwa nas. Kwa nas. Sayyidina Ali alikuwa ni khalifa baada Rasulillahi kwa nas. Hebu tusaidie, sisi twasoma sana, lakini hiyo nasi hatujaiona. Tusaidie, ni nasi gani hiyo ambayo Mtume alisema nikiondoka khalifa ni huyu? Nasi gani? Kisha na la maajabu zaidi sasa, ho Sayyidina Ali mwenyewe, Sayyidina Abubakar aliposhika khilafa, hakuna mahala popote alisimama Abubakar. Hukusikia Mtume alisema kadhaa kwamba ni mimi? Hata siku moja hakuna katika tarikhi. Kama iko tuambie. Hakuna hata siku moja Sayyidina Ali alimwambia Abubakar, Mtume alinichagua, Mtume alinibainisha, mbona umenionea? Bali Sayyidina Ali liliyoko ni kwamba alimbai Sayyidina Abubakar yaqinan, alimbai Sayyidina Abubakar. Lakini sasa jamaa tukiwaambia alimbai, kwambia ndiyo alifanya, lakini takia. Sasa wana hicho kitu mkuliwa takia hicho, kisikize vizuri. Wana hicho kitu hamkuliwa takia, kimeundwa undwa mpaka kimeundika, kila kitu utaambiwa ni takia. Alifanya hivi ndio, lakini takia. Hata siku moja Nairobi, mmoja katika vijana alikwenda katika madarasa za Kishia, akawasikia namna wanavyomtukana Sayyidina Abubakar, namna wanavyoshambulia kibaru sahaba. Ule akamwambia, lakini mbona Sayyidina Ali ameishi nao vizuri hawa? Mbona Sayyidina Ali ametangamana nao vizuri hawa? Wale waalimu akamwambia, la, Sayyidina Ali inma faala al-imamu taqiyatan, Sayyidina Ali alifanya hilo ni taqiya. Ule akawaambia, sasa kama yeye alifanya ni taqiya, aliwafuata hawa akanyamaza, mbona nyinyi hamnyamazi mtukana? Mbona na nyinyi hamnyamazi? Sayyidina Ali bin Abi Talib alimbai Sayyidina Abu Bakar, alimkubali. Sayyidina Ali bin Abi Talib alipokufa Sayyidina Abu Bakar na kuacha lile jambo la khilafa shura kwa watu sita, akashika Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar alimchagua Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar alimchagua Sayyidina Umar, ilikuwa ni chaguo lake. Sayyidina Ali alimkubali na akamsaidia katika baadhi ya majukumu. Sayyidina Umar alipotoma ni yule majusi Abu Lu'lu al-Majusi yule, Ikawa tena hali si mzuri, hunwa huku zitu toka kwa tini hapa, alitiwa jambia kali kabisa hapa. Yule daktari akamwambia, ausi ya khalifa Rasulillah, sasa wewe mkutoa wasia, umri huna tena. Sayyidina Umar akawachagua watu sita wakajulikana ashabi shura, Sayyidina Ali akiwemo. Kukazungumzwa, kukapangwa, Sayyidina Uthmani akafaulu kushika yeye khilafa, Sayyidina Ali hakupinga. Sasa katika zama za wote hawa hakuna mahala Sayyidina Ali alisimama akaitoa hiyo nasu. Ama ikiwa ni man kuntu maula fa aliyu maula, tukwambia ndio nasu, sababu ndio ya Ghadir Khum. Mtume alipomsimamisha Ghadir Khum alisema man kuntu maula fa aliyun maula Allahumma wali man wala wa adi man ada. Sasa suala aloambiwa hili ni nani? Ni Mwarabu kuliko wewe? Kama ni balagha, yeye alikuwa ndio bingwa wa balagha. Sasa yeye aliambiwa hakufahamu khilafa. Mbona wewe uleta mafuhumu mengine? Hukuambiwa wewe swala hili. Aloambiwa Sayyidina Ali. Kumesimamishwa msafara mkubwa, man kuntu maula fa aliyun maula Allahumma wali man wala wa adi man ada. Aambiwa Sayyidina Ali yuko amewekwa mahala juu, yeye hakufahamu khilafa. Haya, mbona wewe sasa waleta matatizo? Mbona wewe waleta kadhia nyingine? Alioambiwa ni huyu, hakufahamu hivi. Na kama ni ufahamu wake ni mpana, kama ni kuelewa lugha ya mtume yeye ni zaidi, hakufahamu kadhia ya uongozi ya khilafa. Mbona umefahamu wewe? Masala kama nilivyoashiria ni marefu sana, lakini napenda kufahamisha kitu hiki. Katika vitabu ambavyo mashia wavitegemea, nasema hivi kwa sababu twaishi na matatizo, twaishi na ghasia kubwa kabisa. Wangelinyamaa tungelinyamaa, lakini maswahaba hawatukani tukanyamaa. Na kama nilivyoashiria juma iliyopita, watu wa mwanzo waliotukana maswahaba ni wanafiki, na wa mwanzo aliowatetea maswahaba ni al-Haqq jalla jalalu. Wa mwanzo aliowatetea ni Mola, na wa mwanzo waliotukana maswahaba ni wanafiki. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Sikusikia matango hayo. Anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Ala innahum humus sufaha. Angalia sasa kombora la Mungu hilo. Kama leo watu piga makombora wakavunda vunda, angalia kombora la Mungu. Ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa mwanzo waliowatukana masahaba wa mtume ni wanafiki, na wa mwanzo alowatetea masahaba wa mtume ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kombora la kwanza aloliteremsha ni hilo, ala innahum humus sufahau walakin la ya'lamun. Mashia wana vitabu wavitegemea, na kadhia jamani hii mpaka tusome au tukae na walosoma. Usionyeshe mapesa mengi, tamaa utoka kutoka, ni sumu hiyo. Kama hupewi senti zile mpaka utukane masahaba, na kwambia yakini hiyo ni sumu watie katika tumbo lako. Hiyo ni sumu watie katika tumbo lako. Mashia wana vitabu wategemea, na sisi mpaka tusome, tusome masunni, tusome mashia. Na ndiyo Mola alipomwambia mtume mwanzo katika wahi, iqra, maana ondosha matatizo. Iqra, ondosha matatizo, maana ukisoma matatizo umeondosha. Kama hukusoma basi matatizo wayajenga mwenyewe. Soma uondoshe matatizo. Kama umeshindwa ni kusoma, kaa na wasomi wakujulishe, sio wasomi wa kitamaa. Katika vitabu wanavyotegemea mashia kuna kitabu chaitwa Nahjul Balagha. Nahjul Balagha, waulizeni mashia kina uzito gani kwao kitabu hiki alokiandika Ash-Sharif Ar-Radhi. Ash-Sharif Ar-Radhi alizawa mwaka wa 359 Hijiria, alikufa huyu mwaka wa 404 Hijiria. Hakuishi muda mrefu, labda takriban miaka 45 umri wake.
Ash-Sharif Radhi huyu aliandika Nahjul Balagha, maneno ya Imam Ali bin Abi Talib, khutab za Imam Ali bin Abi Talib, hikam za Imam Ali bin Abi Talib. Lakini tu kufa Sayyiduna Ali mwaka wa 40 mpaka kuzaliwa huyu mwandishi ilipita miaka 319. Kufa Sayyidina Ali bin Abi Talib mpaka huyu Sharifu Radhi kuzaliwa, sio kuandika Nahjul Balagha, kuzaliwa kwake ilikuwa kuna kipindi hapo cha miaka 319, karne tatu na baina ya kuuliwa Sayyidina Ali na kuzaliwa yeye. Ameandika Nahjul Balagha, hakuna sanadi, hakuna, lakini ameandika Nahjul Balagha na wao waitegemea Nahjul Balagha. Sasa katika Nahjul Balagha kuna maneno haya: Sayyidina Ali alitofautiana na Sayyiduna Muawiya. Mimi nasema Sayyiduna Muawiya tena radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali alitofautiana na Sayyiduna Muawiya, na kariri Sayyiduna Muawiya, naongeza radhiyallahu anhu. Muawiya ni sahaba, Muawiya ni shemeji ya Mtume. Mtume alikuwa na Ramla binti Abi Sufyan na huyu ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Mashia ukiwatajia Muawiya ukwambia la'natullahi alayhi. Tushasikia sisi mara moja si mara mbili. Basi mimi nakwambia Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali alitofautiana naye kama tulivyosema, masahaba na usahaba, lakini bashariyati ziko, walitofautiana mpaka kukawa na vita ambavyo vilisababisha kufa watu wengi sana katika masahaba wengine. Waqatu Siffin. Matatizo yalipoanza baina ya Sayyidina Ali na Sayyidina Muawiya, Sayyidina Ali aliandika barua, isome katika Nahjul Balagha. Barua aliandika Sayyidina Ali ampelekea Muawiya bin Abi Sufyan akiwa yuko Sham, amwambia maneno haya kama yalivyo katika Nahjul Balagha: innahu bayani alqaumu alladhina bay'u Aba Bakrin wa Umara wa Uthmana ala ma bay'uhum alayhi. Sayyidina Ali andika barua hiyo, na wakati sina. Innahu, hakika mambo yalivyo, hakika hali ilivyo, amempelekea Muawiya, bayani, wamenivoti mimi. Walionivoti mimi ni kina nani? Alqaumu, wale watu, alladhina, ambao bayau Aba Bakari wa Umara wa Uthman, wale waliomvoti Abu Bakar na wakamvoti na Umar na wakamvoti na Uthman, ndio walionivoti mimi. Kwanza hii barua kwa sura hii atakatipeleleze sana. Mbona imekuwa mambo ya kuvotiwa tena? Matuambia Sayyidina Ali ni imamu, kuna nas ya Mtume, ni maasumu huyu, kuna nasi, ni mansusu na alai. Sayyidina Ali akwambia nimevotiwa, nimevotiwa mimi, na walionivoti mimi ni wale waliomvoti Abu Bakar na wakamvoti Umar na wakamvoti Uthman, ndio walionivoti mimi. Suala kama una akili timamu hapa ni kwamba Sayyidina Ali amekubali wale kwamba walikuwa wamevotiwa kihalali au wamekataa? Walionivoti mimi ni waliovoti wale jamaa, maana kwamba wale wamevotiwa kisawa na wale wale ndio waliokuja kunivoti mimi. Barua hii katika Nahjul Balagha Sayyidina Ali ampelekea Muawiya, Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Sayyidina Ali alibaiiwa baada ya Sayyidina Uthmani, alibaiiwa Sayyidina Ali. Na angalia tena katika Nahjul Balagha, angalia tena katika Nahjul Balagha, katika Rasail za Imam Ali bin Abi Talib, barua ya 90 na kitu hapo. Sayyidina Ali katika Nahjul Balagha asema Sayyidina Uthman alipouliwa, watu wakaenda kwa Sayyidina Ali wakataka kumvoti, aliwaambia maneno haya yako katika Nahjul Balagha: dauni waltamisu ghairi, dauni waltamisu ghairi, niacheni tafuteni mwingine. Mtu ni mansus na kule nyuma amedhulumiwa, Abu Bakar amemdhulumu, Umar amemdhulumu, Uthman amemdhulumu. Nipige mfano haya ambao tutaelewana. Raila leo akiambiwa njoo urais huu aliupigania miaka mingapi akaukosa, ataukataa? Ataukataa Raila? Hapa Kenya, ndio sura ya Kenya sasa ili tuelewane vizuri. Raila amepigania urais, akapigania, akapigania. Sasa aambiwa tu njoo huu, wafikiri ataukataa? Sanna Uthmani, Sanna Ali, Abu Bakar amemdhulumu, Umar amemdhulumu, Uthman amemdhulumu. Sasa Uthman ameuliwa, aambiwa haya simama tukubai. Asema dauni waltamisu ghairi, niacheni angalieni mwingine. Jamani, hizi kadhaa ni nyingi. Sayyidina Ali ndio huyo asema wale ni bai'a ni wale, na hii risala ni ndefu, lakini tusomeni jamani, tusibabaishwe ni mawimbi ya kishia tukatukana masahaba na sisi nyuma kwa lallalina amina. Hapana, Sayyidina Ali huyu huyu tena, sio vitabu vya kisunni tu, katika vitabu mpaka vya kishia alimchukua binti yake Ummu Kulthum. Kuna Ummu Kulthum binti Rasulillahi mbali, Ummu Kulthum binti al-Imam Ali ambaye ni shaqiqatul Hasan wal Husayn. Ummu Kulthum huyu yeye na Hasan na Husaini min abin wahidin wa min ummin wahidatin, baba mmoja mama mmoja. Sayyidina Umar akamposa Ummu Kulthum binti al-Imam Ali bin Abi Talib. Ummu Kulthum huyu mamake ni Fatima binti Rasulillah. Ummu Kulthum huyu ni shaqiqatul Hasan wal Husayn. Sayyidina Ali akamwozesha, Sayyidina Ali akamwozesha Sayyidina Umar binti yake Ummu Kulthum. Katika vitabu mpaka vya Kishia, angalia katika Furu'ul Kafi, katika vitabu mpaka vya Kishia, Sayyidina Umar alimuoa binti ya Sayyidina Ali na hakumchukua kimabavu, hakumuhala, alikwenda kuozeshwa na baba mwenyewe uradhi kabisa Sayyidina Ali. Sasa chuki ziko wapi? Hizo chuki ambazo kwamba leo zatangazwa ziko wapi? Mimi kama hunipendi shekhe, hata nikija na euro, licha kuja na Kenya man, kija na euro hunipi binti yako. Hata nikija na riali za Omani, riali ya Omani ushinda dola. Hata nikija na riali za Omani hunipendi, hunipi binti, licha kuja mikono mitupu, hata nikija namna hiyo. Leo Sayyidina Ali amchukua binti yake amuozesha Sayyidina Umar, kisha watuambia Sayyidina Umar ilikuwa Sayyidina Ali hampendi, angelimpa binti yake, kwani alimpokonya? Sasa tukiwaambia haya kwamba yako kwenye vitabu, sikiliza ile hoja anayoitoa. Sayyidina Ali alikuwa na akili. Hiyo ndoa ni kweli, lakini alichukua mwanamke wa kijini akampa Umar, akafikiria ni Umm Kulthum. Wafikiri tunazisha sisi? Sisi ni watu na akili zetu timamu ya akhi bana. Tuna akili timamu za kuzaliwa, tuna akili timamu za kusoma. Ndugu zangu, mimi napenda sana masala haya kuyaingilia, nayasoma katika vitabu vya Mashia, na hasa zama hizi ambazo kwamba wimbi limekuwa ni kali sana, wimbi limekuwa ni kubwa sana la watu kuingia katika ushia na hawauelewi ushia hakika yake ni nini. Tukana maswahaba, tukana wake za mtumi, na utangaza sisi bwana ni hubu ahlul bait, ni kuwapenda ahlul bait. Ahlul bait gani tuwaulize nyinyi? Ikiwa ni ahlul bait nyinyi ni kuwatangaza mapenzi. Fatima ni bintu Rasulillah, hakuna mwenye kupinga. Fatima ni katika ahlul kisa, hakuna mwenye kupinga. Lakini Fatima binti Rasulillah alikuwa na ukhti zake wawili, baba mmoja mama mmoja, Ruqayya binti Rasulillah, Ummu Kulthum binti Rasulillah, ambao mtume aliwaozesha nani? Uthman, ndio akaitwa Dhunnurain. Sasa ikiwa wapenda ahlul bait, Ruqayya pia katika ahlul bait, mbona hatusikii kumtaja? Ummu Kulthum katika ahlul bait, tena wao na Fatima baba mmoja mama mmoja, mbona hamwataji? Sasa na hili nalo pia ukiwaambia kuna vitabu vyao, ule mwandishi wao kishia mmoja aitwa Ni'matullah al-Jazairi asema sisi twajua kwamba Khadija alikuwa na binti akiitwa Ruqayya, Khadija alikuwa na binti akiitwa Umm Kulthum, lakini baba yao si Muhammad. Wakubali kwamba ni banatu Khadija, lakini baba si Mtume Muhammad. Khadija kabla mtume aliolewa, kwa hiyo waume hao ndio waliomzaa Ruqayya na Umm Kulthum. Tarehe ya wapi hiyo? Maudhui ni marefu na wakati hautoshi.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.